Mipango yenu kuelekea katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates ikoje mpaka sasa?
Ya, tumerejea rasmi kambini jana siku ya Jumanne baada ya mapumziko mafupi ya sikukuu ya Pasaka. Jana wachezaji wetu wote wamerejea kambini na tumeanza maandalizi mazoezi yetu kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Orlando Aprili 24 pale Afrika Kusini.
Okay, tunafahamu kwamba jana mlitoa statement kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya kocha Ncikazi kuongea kwenye press baada ya mchezo. Pengine hii imejiandaaje? Mmeomba ulinzi wa serikali?
Ya, tumetoa taarifa kwa umma kuelezea ukweli halisi kulingana na malalamiko ama madai ambayo aliyatoa kocha wa Orlando. Sisi kama Simba tunasema ni madai mfu, madai ya mtu ambaye anatafuta huruma baada ya kupoteza, na ameamua kufanya vile makusudi kwa lengo la kuichafua klabu ya Simba, kwa lengo la kuidhalilisha klabu ya Simba, kwa lengo la kunajis maendeleo ya klabu ya Simba. Tumefanya juhudi kubwa hadi kufikia hapa ambapo tulipo. Hapa Benjamin Mkapa, hapa Dar es Salaam tumeshamfunga Al Ahly, timu kubwa barani Afrika ambao Orlando hawafiki hata robo ya mafanikio ya Orlando. Hakulalamika Al Ahly, aliondoka kaenda kujipanga. Tumeshamfunga AS Vita hapa, tushafunga JS Saoura hapa, tumewafunga wengi hapa. Huyo rafiki yake tu huko Afrika Kusini mwenzie Kaizer tushamnywa goli 3 hapa, waliondoka vizuri kwa amani kabisa, lakini yeye amechagua kutusemea uongo, na sisi tukasema hatuwezi kukubali mtu anaipaka matope timu yetu, mtu anaipaka matope nchi yetu. Amechagua kutudhalilisha na sisi tukaamua kuweka ukweli. Ni kwamba wenyewe walikuja hapa wakiwa na mentality mbovu. Kwanza hata muda wa kuja walikuwa na ficha ficha, hata muda ambao waliandika kwenye mtandao wao wa kijamii ulikuwa ni muda uongo, hawakuja muda huo. Wamefika hapa tukawapa usafiri, wakakataa. Tukawaelekeza watafute hoteli ya karibu na mjini, wakakataa, wakaenda kujisweka huko, alafu baadaye wanachelewa mazoezini, wanalalamika oh, hakuna escort. Sasa unaona kabisa ni watu ambao walikuja hapa wakiwa na maelekezo ya kijinga kichwani mwao na hawakutegemea kile ambacho kiliwakuta uwanjani, mpira mkubwa plus goli, wakavurugwa. Kocha yule akaenda kuzungumza maneno ya uongo. Kwa hiyo imetulazimu kueleza ufafanuzi kwamba hawa walikuwa na shida zao binafsi, hazihusiani na Simba Sports.
Baada ya kupokea vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja kwa kocha huyo, labda kuna lolote ambalo umeongea na ubalozi wa Tanzania kule South Africa?
Yes, tunazungumza na ubalozi na uzuri ubalozi wa kule wanatufahamu kwa sababu mwaka jana tulienda Afrika Kusini na ubalozi wa kule walikuja kutupokea pale Oliver Tambo Airport. Kwa hiyo tumweleza kwamba safari hii inahitaji zaidi ulinzi. Ukifuatilia maneno ya yule kocha unaona kabisa kuna chuki ameshaitengeneza. Anasema mmetufanyia unyama sana, mmetufanyia kama sio Afrika wenzenu. Ukishasema mmetufanyia unyama, unajenga chuki kwa watu wa Afrika Kusini kwamba wa Afrika Kusini walivyoenda Tanzania wamefanyiwa unyama, wameonewa. Maanake ni kwamba wale kule wanajipanga kulipiza, wale kule wamechukia. Japo ukimsikiliza anasema kwamba sisi tutawakaribisha vizuri, lakini hao amesema yeye mashabiki ambao hawezi kuwa control, watu wa Afrika Kusini ambao hawezi kuwa control. Kwa sisi tumeona kwamba ile kauli inachochea chuki kwa wale watu, na ndio maana imetulazimu kwanza kutoa tahadhari ili likitokea la kutokea ionekane kabisa chanzo ni kocha wa Orlando. Lakini kama haitoshi, tumeomba ulinzi ili kuhakikisha kwamba timu yetu haipati usumbufu wowote tukiwa Afrika Kusini, na hatimaye tuingie uwanjani tucheze mpira vizuri na tutimize malengo yetu ya kutinga nusu finali.
Wachezaji ambao watakosekana ama hawatakwenda South Africa kuelekea katika mchezo huo?
So far ni John Bok, ni Bernard Morrison pekee ambaye atakosekana kwa sababu zake tumeshazieleza muda mrefu. Amekatazwa kuingia, amezuiliwa kuingia Afrika Kusini, kwa hiyo atakosekana. Lakini taarifa njema ni kwamba anarejea Joash Onyango, lakini vile vile anarejea Sadio Kanouté. Wote hawa tutakuwa nao Afrika Kusini. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa kamili gado kweli kweli. Balaa ambalo wamelipata hapa hapa Orlando linakwenda kutokea hilo hilo nyumbani kwao. Hatuhofii mtu kwao, hatuhofii uwanja wa mtu, tuko tayari kupambana na kila mtu kwenye kila uwanja. Dhamira yetu Simba msimu huu, iwe jua, iwe mvua, iwe Kwaresma, iwe Ramadhani, nusu finali tunaitaka.
Kama wanasimba unaweza kuwaambia nini? Wanataka ngome pia ugenini kama ambavyo imezoeleka kwa Mkapa hatoki mtu.
Tunakwenda Afrika Kusini.
Tunakwenda kushinda huko huko ama kufuzu huko huko. Safari hii tumedhamiria ubaya, tumedhamiria kutinga nusu fainali. Hii ni robo fainali yetu ya tatu. Sisi kama Simba hatufurahishwi na kuishia hapa hapa. Tayari tuna goli moja mkononi, tunaondoka nalo kwenda Afrika Kusini. Tunaamini kwa maandalizi yetu, kwa ubora wetu, tunakwenda kutinga nusu fainali. Niwaambie tu wana Simba kwamba wasihofu wala wasihuzunike. Tuko tayari, tuko imara, tuko vizuri. Safari hii niwaambie tu wana Simba kwamba tunakwenda kuandika historia mpya ya kutinga nusu fainali. Wasihofu hata kidogo. Orlando tunawamudu, Orlando tunawaweza, tutauana nao huko huko nyumbani kwao.
Ahmed, umepongezwa kutokana na kazi ambayo unafanya, umejaza uwanja Mkapa katika mechi ambayo ilikuwa ni ya usiku, lakini pia mechi ambayo ilichezwa saa 4 usiku uwanja ulikuwa umeshiba kweli kweli. Lakini pia juhudi zako katika shughuli za wanasimba huku nje pia umeonekana kutoa hamasa kweli kweli.
Kwenye social psychology somo hilo kuna kitu kinaitwa looking glass mirror, yani jamii ni kama kioo chako. Kwa hiyo kama jamii ndiyo inasema hivyo, mimi ni nani nipinge? Wao ndo wanaona, kwa hiyo wao ndo wanasema nini nafanya. Wakisema nafanya vizuri, alhamdulillah. Wakisema nafanya vibaya, alhamdulillah, najirekebisha.